Baada ya hapo, udkhulu alayya, ingieni kwangu, jamaatin wa furada, kikundi kikundi na mtu mmoja mmoja. Hakutokuwa na special imamu anaongoza sala yangu mimi. Njoni hivyo hivyo moja mmoja, kundi kikundi, wasallu alayya, munisalie mimi. Mtume akasema tena la mwisho, wa ablighu man ghaba min sahabati, na naomba nyinyi mlioko hapa nifikishieni kwa wasiokuwepo katika masahaba wangu, minni salam, waambieni kwamba ninawatolea salamu, ninawatakia amani. Wa ushidukum, na ninakushuhudisheni, annani, ya kwamba mimi usallimu ala kulli man qala la ilaha illa Allah, namsalimia kila mwenye kutoa tamko hili la ilaha illallah, na yeye vile vile mwambieni namjumuisha katika kumtakia amani kwa Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Mas'ud, kisha akasema la mwisho Ibn Mas'ud, faman yadfanuka ya Rasulullah, nani watakaoingia kwenye kaburi lako bwana Mtume kupokezana mwili wako na kuulaza katika mwana wa ndani? Mtume akajibu tena kwa mara nyingine, qala rijalun min ahli baiti, na hili vile vile msigombane, ni katika watu wa nyumba yangu, na hawatakuwa peke yao, maa malaikatin kathirina, watakuwa pamoja na malaika wengi mno. Yaraunakum, watakuwa na kuoneni nyinyi, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Alipomaliza maneno yale, wajaa malakul maut. Sasa akafika zamu yake kuingia malakul mauti, time ishasogea. Wadakhala ala rasulillah, akajongelea kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakana alhabibu, wakati huo kipenzi cha Mwenyezi Mungu, yamsahu wajhahu, anapangusa uso wake, bimain baridin, kwa maji yaliyo ya baridi. Wayad'u Allah, huku akiwa anamwomba Mwenyezi Mungu, qailan, kwa kusema Allah.